Tunakiri ya kwamba unastahili kuabudiwa. Hakuna mwingine wa kufanana wala kulinganishwa na wewe. Hata katika kipindi hiki Bwana, tunazidi kunyenyekea na ili neno lako ambalo ni mbegu isiyoharibika ukaendelea kulipanda katika mioyo na katika maisha yetu. Wacha kila mmoja aliyefika Bwana, moyo wake ukawa umeandaliwa ili kupandwa mbegu njema, mbegu ambayo ina uzima na mbegu idumuyo hata milele. Bwana, ninanyenyekea kama chombo chako, ukaweze kunijalia neema na usemi wa kunena mausia yako mchana wa leo. Hila zote za shetani za kutuzuilia kupokea na kuelewa, tunaomba zishindwe katika jina la Yesu. Wacha Roho Mtakatifu akawe msaada na ili kila mmoja wetu akaelewe na akapokee mausia yako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka kuongea baadhi ya matunda ambayo inahitajika iletwe na neno la Mungu katika maisha ya mtu wa Mungu. Baadhi ya matunda, fruits of the word of God, matunda ya neno la Mungu ndio nataka kuongelea, na tutaangalia baadhi ya matunda ambazo inatakana iwe katika maisha ya watu ambao wanakaa chini ya neno la Bwana. Wale watu kila wakati wanafundishwa neno la Bwana, ni matunda gani yanatakana yazaliwe katika maisha yao? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mathayo 13 mahali tulimalizia. Mathayo 13 mstari wa 23. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kulielewa. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa mfano akasema kuna mpanzi aliyeenda kupanda mbegu, lakini cha kusikitikisha ni kwamba kuna mashamba mengine ambayo mbegu ilipoanguka haikuzaa matunda. Praise the name of the living God. Lakini kuna shamba moja ya mwisho ambayo inasemekana ilikuwa shamba yenye udongo mzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa shamba yenye udongo mzuri, na mbegu ya neno ilipoanguka kwenye lile shamba, maandiko inasema ikazaa matunda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na mambo yale tulisema Jumapili, number 1, uwe mtu wa kusikia vizuri neno la Bwana. Number 2, uwe mtu wa kuelewa neno la Bwana. Praise the name of the living God. Number 3, uwe mtu ambaye analishika neno la Bwana kwa majira yote. Hallelujah. Praise the name of the living God. Number 4, tukasema uwe mtu ambaye umeandaa moyo wako kila wakati kwa sababu ya neno la Bwana. Praise the name of the living God. Huyu ndiye mtu mwenye udongo mzuri, udongo ambao utazaa matunda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema huyu akazaa 100, huyu akazaa 60 na huyu akazaa 30. Praise the name of the living God. Wakati mwingine hatuwezi toshana kwa matunda tunayozaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanazaa vizuri, kuna wale wanazaa kikadri na kuna wale wanazaa tu iko tu matunda lakini sio sana. Praise the name of the living God. Tusome neno lingine katika Waibrania. Waibrania 6 mstari wa 7. So Bwana anataka tuwe wenye udongo mzuri, tuwe watu ambao mbegu ya neno likianguka kwa maisha yetu kunakuwa na matunda. Na nataka nikuonyeshe baadhi ya matunda, na ili wewe ujihoji na ujiulize, haya matunda niko nayo, na kama sina, what do I need to do ili matunda haya yawe katika maisha yangu? Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, maana wakati neno la Mungu linanena tunahitaji kujihoji. Amen. Yeah, Waibrania 6 mstari wa 7 tusome wote. Tusome wote. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara, yaani si mara moja, inanyeshewa mara mara kwa mara. Praise the name of the living God. Alafu na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao inalimwa, hupokea baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kila nchi ama shamba inayonyeshewa mara kwa mara na inazaa mboga, inazaa matunda, inazaa matunda mazuri ambayo watu ambao wanalimiwa wametarajia. Maandiko inasema itapata baraka. Praise the name of the living God. Wakati unazaa matunda kuambatana na neno la Mungu, lazima baraka za Bwana zitakuwa kwa maisha yako. Amen. Praise the name of the living God. Hautang'ang'ana kutafuta baraka. Watu wanatafuta baraka kwa njia mbalimbali, lakini watu wengi hatutaki kuzaa matunda yanayoambatana na neno la Bwana. Amen. Siri moja ya kupata baraka ni kuzaa matunda. Amen. Praise the name of the living God. Matunda ya neno. Tuliona neno la Mungu ni kama mvua na inaponyesha, maandiko inasema haitamrudia Mungu bure. Praise the name of the living God. So maandiko imesema ile nchi ambayo huwa inanyeshewa mara kwa mara na inazaa matunda yanayofaa wale wanaolimiwa itapata baraka. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, muulize unazaanga matunda yanayofaa ama hauzai? Angalia jirani muulize, maana unanyeshewa hata leo huko unanyeshewa. Haleluya. Kuna mvua inanyesha ya neno. Amen. Na mwisho wa hiyo mvua inatakana matunda. Tusome basi hiyo ingine, maana ya chini pia inaelezea ile shamba inanyeshewa na izai inapata nini? Inasema nini? Hati bali ikifanya nini? Ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana. Yaani haijalaaniwa lakini iko karibu na nini? Angalia jirani, mwambie ukikosa matunda unakuwa karibu na laana. Praise the name of the living God. Wakati unatoa miiba, wakati unatoa magugu, wakati unakuwa na mambo ambayo Mungu hatarajii ya kuwe kwa maisha yako kama mtu anayepandwa neno la Bwana, mpendwa, maandiko inasema unakuwa shamba ambalo liko karibu na laana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unanyeshewa, unamwagiwa mvua na Mungu, lakini hauzai. Biblia inasema ile shamba inayonyeshewa mvua na badala ya kutoa mboga nzuri inatoa miiba, inatoa magugu, itakataliwa na itakuwa karibu na laana. Praise the name of the living God. Alafu pati ya mwisho inasema nini? Ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Praise the name of the living God. So wakati unakataa kuzaa matunda yanayoambatana na neno la Mungu, kuna mambo matatu yatakuwa kwa maisha yako. Number one, kukataliwa. Amen. You will be rejected. Praise the name of the living God. Number two, utakuwa karibu na laana. Praise the name of the living God. Na number four, usipobadilisha utateketea. Amen. Angalia jirani, mwambie zaa matunda ili uondokee mambo haya matatu. Ambie zaa matunda uondokee mambo haya matatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakataliwa, utakuwa karibu na laana, na ya mwisho ukikosa kujihoji na urejelee utateketea. Amen. Na tunajua maandiko inatuambia mwisho kuna jehanamu ambaye itawateketeza maadui wa Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kile kitakuzuia usikataliwe, kile kitazuia usipate laana ni kuzaa matunda sawasawa na mvua ya neno la Mungu ambalo huwa inanyesha kwa maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. So ile shamba inanyeshewa na inazaa miiba, inazaa magugu, badala ya kuzaa mboga, badala ya kuzaa matunda mazuri, tumeona ina hatari. Praise the name of the living God. Nataka nitaje baadhi ya matunda ambazo unatakana kuzaa wakati unapokea neno la Bwana. Number one ni tunda la imani. Lazima uwe mtu wa imani. Wakati unakaa chini ya neno la Bwana, lazima uzae imani kwa maisha yako. You must bear the fruit of faith. Eh? Uwe mtu wa imani, uwe mtu ambaye unaamini nguvu za Mungu, uwe mtu ambaye unaamini uwezo wa Mungu katika maisha yako. Haleluya! Watu ambao wanakaa kwa neno vizuri lazima wawe na imani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10 mstari wa 17. Tunda la Kwanza ni faith, na ndio tunaenda kuhubiri kwa crusade ili watu wasikie neno, imani izaliwe. Amen. Wakizaa imani waokolewe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio tunda la kwanza, na leo tunasikitika, tuna watu wengi ambao ni waumini wasioamini. Amen. Wanaitwa waumini lakini hawana imani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo inasema nini? Hai, tusome. Basi imani hutokana na kusikia na kusikia uja kwa neno la Kristo. Praise the name of the living God. So watu ambao wanakaa chini ya neno lazima mwisho wazae matunda ya imani. Amen. Lazima waonyeshe faith katika maisha yao, maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amen. Na siri ya kuwa na imani ni kukubali kusikia neno la Mungu katika maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. The fruit of faith. Yule mama aliyetokwa na damu baada ya kusikia habari za Yesu akawa na imani. Amen. Na akatoka kwa imani akasema, nikiguza pindi la vazi lake hakika nitapona. Amen. Kwa sababu aliposikia alizaa imani. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Leo kia jirani muulize, wewe una imani ama muulize kama amezaa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uzae nini? Imani. Wakati unakaa kwa neno la Mungu, watu wote walio Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio tunda la kwanza. Wala watu walikosa kufika nchi ya Kanaani, maandiko yanasema ni kwa sababu ya kutokuamini. Walisikia injili kama vile tunasikia, waliambiwa ahadi za Mungu kama vile tunaambiwa, lakini hawakuamini. Amen. Hawakuzaa tunda la imani. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie lazima uzae tunda la imani. Tingiza huyo mwingine mwambie hata wewe zaa matunda ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la pili ni intimacy with the Lord. The fruit of intimacy. The fruit of intimacy with the Lord. Tunda la pili ni tunda la uhusiano wa ndani. Unakuwa na ushirika wa ndani na Mungu, unakuwa na uhusiano wa ndani na Bwana katika maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sio uhusiano wa juu juu tu, unakuwa na uhusiano wa ndani, unamwelewa Bwana na Bwana anakuelewa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika kitabu cha Luka. Kuna dada mmoja ambaye alikaa kwa miguu ya Yesu, anaitwa Mary, na Yesu alimpongeza kwa sababu ilimsaidia kuwa na intimacy with the Lord. Amen. Praise the name of the living God. Intimacy with the Lord. Nimesema kitabu ni cha Luka 10:38. Ninaongea kuhusu matunda yanayozaliwa na neno. Number one ni imani. Number two ni intimacy with the Lord. Unakuwa na uhusiano wa ndani na Bwana katika maisha yako. Kuna watu wana uhusiano wa juu juu, eh? Hawajuani na Mungu vizuri, hawashikamani na Bwana vizuri, kwa sababu neno la Mungu halizai matunda ndani yao. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hapo. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Endelea, tusome. Naye alikuwa na dada yake aitwaye Mariamu aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Amen. So tunda la intimacy, unakuwa na ushirika na uhusiano wa ndani na Mungu katika maisha yako. Wakati umekaa katika neno la Bwana vizuri, lazima utakuwa na uhusiano wa ndani pamoja na Bwana. Praise the name of the living God. Mary hakuwa na uhusiano wa juu juu, alikaribisha tu Yesu na akaendelea na mambo yake kama kawaida. Amen. Lakini Mary alikaa miguuni pa Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Intimacy with the Lord. Na kama kuna kitu moja Bwana anataka, anataka uhusiano wa ndani na Kila mmoja wetu. Amen. Hataki uwe na uhusiano wa juujuu, anataka tuwe na uhusiano wa ndani, tumjue yeye, tumfahamu yeye, tukae na yeye, tutembee na yeye. Amen. Katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Intimacy with the Lord. Praise the name of the living God. Number three, tunda la tatu ni Christ-like character, tabia ya Kikristo, ya Kristo. Unakuwa na tabia za Kristo. Yesu alikuwa na tabia za kipekee ambazo zimeandikika katika Wagalatia kupitia tunda la Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa na tabia ambazo angependa zizaliwe kwa wale watu wanakaa chini ya neno lake. Amen. Lazima uwe na tabia za Kristo katika maisha yako. Watu wakikuangalia hauhitaji kuwaambia nimeokoka. Amen. Kuna vitu vinaonekana na watu wanaona huyu si mtu tu wa kawaida. Amen. Kuna tabia zinaonekana na zinadhihirisha huyu ni Mkristo. Praise the name of the living God. So watu wanaokaa katika neno la Bwana lazima wazae matunda ambayo ni zina tabia za Kikristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wagalatia 5 tuone hizi tabia. Wagalatia 5. Christ-like character is the fruit that is brought by the word of God. Wakati unakaa chini ya neno, unakuwa na upendo. Wakati unakaa chini ya neno, unakuwa na uvumilivu. Wakati unakaa chini ya neno, unakuwa na kiasi. Amen. Wakati unakuwa kaa chini ya neno, unakuwa mkarimu, unaondoa uchoyo, maana Yesu hakuwa mchoyo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa mchoyo, hata sisi hatungeokoka. Nini? Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hiyo ni tabia za Yesu. Yesu alikuwa na upole, Yesu alikuwa na kiasi, Yesu alikuwa na uvumilivu. Praise the name of the living God. Yesu alikuwa na utu wema, na watu wanaokaa chini ya neno la Kristo lazima wazae Christ-like character. Amen. Tabia za Kristo lazima zizaliwe kwa maisha yao. Amen. Lazima watu waone uvumilivu, lazima watu waone upendo, lazima watu waone furaha, lazima watu waone utu wema, lazima watu waone fadhili katika maisha yako. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Christ-like character ndio watu wanataka. Watu wa dunia hawataki story mingi, hawataki uambie sijui Yesu. Wanataka kuona tabia za Kristo katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Na Yesu alisema mkizaa matunda dunia itatambua nyinyi ni wanafunzi wangu. Praise the name of the living God. Hebu angalia jirani, muulize uko na tabia za Kristo. Mwangalie, mwangalie, muulize wewe unaona una upendo, una amani, una uvumilivu. Praise the name of the living God. Tabia za Kristo zinatakana zizaliwe chini ya watu ambao wanapandwa neno la Mungu. Amen. Tukipanda neno la Mungu na bado unaendelea na wivu, bado unaendelea na uchoyo, bado unaendelea na fitina, bado unaendelea na faraka, kuna kasoro katika shamba ya moyo wako. Kuna kasoro katika shamba ya maisha yako. Yawezekana ni shamba ambayo ni njia, yawezekana ya kwamba ni shamba ambayo ina mawe, yawezekana ambayo ni shamba ambayo ina miiba. Amen. Na sasa tu neno la Mungu alifanye nini? Halizai. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tunda la nne ni victory over sin. Victory over sin. Ushindi dhidi ya dhambi. Watu wanaokaa katika neno la Bwana wanakuwa na ushindi juu ya dhambi katika maisha yao. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Kama kuna kitu moja kinatesa wanadamu ni dhambi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119. Ninaongea kuhusu matunda yanayoletwa na neno la Mungu. Aidha wewe ni mzee ama ni mama ama ni kijana, Ukiwa na neno la Mungu na lizae matunda, haya ndio matunda utakayoyaona katika maisha yako. Amen. Tusome pale inasema nini? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Kama utakuwa msafi na ushinde dhambi, lazima neno lipandwe kwa maisha yako. Amen. Alafu inaendelea kusema nini? Hai, tusome. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Endelea basi wengine. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Victory over sin. It is possible wakati neno la Mungu linapandwa kwa maisha yetu. Tukikosa neno tutashindwa na dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, tunda la tano, spiritual growth. Tunda la tano, spiritual growth, ukuaji wa kiroho. Spiritual growth. Watu ambao wanapendwa neno la Mungu wanakuwa kiroho. Unaona wanabadilika, unaona wanaelewa mambo ya Mungu, unaona wanafanya mambo ya Mungu kwa maisha yao, maana wanakuwa kiroho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tusome neno la Peter chapter 2 verse 2 inasema nini? Naongea kuhusu matunda ya neno. Number 1 nimesema ni imani. Number 2 nimesema ni uhusiano wa ndani na Bwana. Number 3 ni tabia za Kristo. Number 4 ni ushindi dhidi ya dhambi. Amen. Number 5 ni ukuaji wa kiroho. You grow spiritually. Tusome hapa inasema nini? Hai, tusome vizuri. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Praise the name of the living God. Petro alikuwa anaongea na watu ambao wameokoka, anawaambia tamanini neno la Mungu, na katika kutamani neno la Mungu mutakuwa katika wokovu wenu. Amen. Mutaimarika katika maisha yenu ya wokovu. Praise the name of the living God. So wakati unanyeshewa na neno la Bwana na wewe ni udongo ambao ni mzuri, lazima utazaa hali ya kukua kiroho. Amen. Hautabaki level moja miaka yote. Hautabaki mtu ambaye hajui kuomba miaka yote. Hautabaki mtu ambaye hajui kutumikia Mungu miaka yote, maana neno la Mungu linazaa matunda ya kukua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno lingine katika kitabu cha Waebrania 5:1. Hai, tusome wote. Yeye ambaye tuna maneno mengi ya kunena kuhusu habari zake na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikia. Endelea vazi wengine. Hai, tusome vizuri. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, kumaanisha you need to grow. Amen. Hawa ni watu ambao walihudumiwa, lakini walikuwa na uvivu wa kusikia. Hawakuwa na time ya kukaa wasikie na waelewe. So walitakana wakuwa wamekuwa walimu, lakini bado walibaki kwa kiwango kimoja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nyinyi mumekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Praise the name of the living God. Geukia mtu muulize, huo unakuwa ama ulibaki level 2 ile? Angalia jirani muulize, huo una grow ama ulibaki tu vile uliokoka ulibaki hapo. Amen. You don't grow. Hawa ni watu walitarajiwa wao wamefika kiwango cha kufundisha wengine, lakini mhubiri wao alipoangalia anasema, ninasikitika maana bado nyinyi ni watoto. Amen. You are not growing as expected. Na shida mumekuwa wavivu wa kufanya nini? Wa kusikia. Praise the name of the living God. Tusome maziwa ingine inasema nini?
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Praise the name of the living God. Ambia jirani, you have to grow spiritually. Wakati unanyeshewa neno la Mungu, lazima uonyeshe unakuwa, lazima uonyeshe una grow. Hauhitaji kubembelezwa kwa mambo, hauhitaji kufuatwafuatwa kwa mambo. You are growing. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Spiritual growth. Number, jambo la sita ni kufuatwa na baraka. To be followed with blessings. Kufuatwa na baraka. Baraka inazaliwa na neno la Mungu. Kufuatwa na baraka ni tunda linalotokana na neno la Mungu kwa maisha yetu. Unafuatwa na baraka, hautafuti baraka, zinakufuata tu, maana neno la Mungu liko ndani yako. Unaheshimu wazazi bila kuruhusu, yani maana una neno, baraka zinakufuata. Praise the name of the living God. Tusome Deuteronomy chapter 28. Naongea kuhusu matunda ya neno, the fruits of the word ambazo zinatakana kuzaliwa kwa maisha yetu, the fruits of the word of God. Hai, tuinue sauti tusome. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Basi hiyo ingine tusome hiyo part. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amen. Watu ambao wanakubali kupandwa neno vizuri, lazima baraka zitaambatana na maisha yao. Amen. Hautang'ang'ana kuitisha baraka. The blessings will just come in your life. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Siri ya kufuatwa na baraka ni kukubali neno la Mungu lipandike kwa maisha yako. Amen. Ni kukubali neno la Mungu liwe kwa wingi katika maisha yako. Praise the name of the living God. Na ulishike na ulizingatie, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Praise the name of the living God. Na hizo baraka zimetajwa hapo chini. Hebu tuende kidogo chini. Inasema nini? Tuone hizo baraka. Tusome. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, hadi popote utaenda, the blessing will be with you. Amen. Alafu utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wa mifugo, kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Endelea. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie utafuatwa na baraka wakati neno la Mungu linakaa kwa maisha yako. Praise the name of the living God. Neno la Mungu likiibiwa na adui ama linyauke, baraka hautaziona. Na ndio utaenda kwa wahubiri wote wakupake mafuta, wakuwekelee mikono, wengine hata waeke miguu, but you'll never be blessed. Maana shida si wahubiri, shida ni shamba ya maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu leo wanang'ang'ana because watu wengi hawaangalii shamba ya maisha yao, hawataki neno lipandike kwa maisha yao. Praise the name of the living God. Na mwisho wanapoteza baraka. Tusome neno la mwisho. La mwisho ni kwamba utapata afya na uzima. Tunda lingine ni afya na uzima. Afya na uzima. Wakati neno linapandwa kwa wingi, watu ambao, na imesemekana kulingana na utafiti ya kwamba wale watu wanaenda kanisa sana, hata kuishi wanaishi. Haleluya! Hao watu wanaishiishi, hata kama wanapitia challenges hapa na pale, wana uwezo wa kuovercome kwa sababu kuna neno linakaa ndani yao. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Afya na uzima. Proverbs chapter 4 verse 20.
Afya na uzima, life and good health. Napenda hiyo. Uzima na afya njema. Nani hapendi kuwa na afya? Unajua Biblia inasema ugonjwa sio sehemu yetu, na maandiko yanasema pia Bwana ulituma neno lake kutuponya. So the word of God brings health and life. Nimesema Proverbs chapter 4 verse 20. Mwanangu, sikiliza maneno yangu. Tulisema na Bwana kusikiliza. Ni kusikiliza. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, alafu tega sikio lako. Ai, tuendelee vizuri. Turudie sasa, turudie tena. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usisikie kauli zangu. Amen. Sisi ni wana wa Mungu na Mungu anasema sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, usisikie kauli zangu. Verse 21. Verse 21. Tusome. Zisiondoke machoni pako, usihifadhi ndani ya moyo wako. Verse 22. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa na afya, kubali kukaa na neno la Mungu kwa maisha yako. Ukitaka kuwa na uzima, hebu tuweke kwa Kiingereza hiyo verse 22. Verse 22 in English. Tusome. Tusome. For they are life to those who find them and healthy to one's whole body. Praise the name of the living God. So wakati watu wanakubali neno na wanakaa kwa neno, mwisho watazaa tunda la afya na uzima katika maisha yao. Amen. Kutakuwa na afya, kutakuwa na uzima katika maisha ya wale watu wanaokaa na kulipokea neno la Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji kuzaa matunda. Amen. Kupitia neno la Bwana katika maisha yetu. Naomba tusome neno la mwisho katika kitabu cha Yohana 15. Yohana 15 tuwekewe tu. Nataka mstari wa 16. Mstari wa 16. Ya, nataka tusome hiyo, tutamalizia hapo. Tusome. Ai, tusome vizuri kama watu waliobarikiwa. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae, mwende mkazae. Praise the name of the living God. Umechaguliwa ukawekwa kanisani, upokee neno, uzae matunda. Amen. Praise the name of the living God. Umechaguliwa eh. Na si wewe ulichagua Bwana, ndiye alikuchagua na akuweka na ili uzae matunda. Alafu inasema nini? Tumalize. Na matunda yenu yapate kukaa. Yaani sio matunda ya Jumapili peke yake, ni matunda ya Jumatatu, ni matunda ya Jumanne, ni matunda ya Alhamisi, ni ya matunda ya siku ya soko. Maana siku ya soko inakuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, yaani ni matunda inayokaa wakati wote, siku zote katika maisha yetu. Amen. Alafu anasema nini pati ya mwisho hili? Tusome hapo ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie zaa matunda ya neno katika maisha yako. Tingiza mtu mwambie zaa matunda ya neno. Praise the name of the living God. Usiwe shamba inayozaa magugu. Usiwe shamba inayozaa miiba. Kuwa shamba linalozaa mboga inayofaa watu wengine. Amen. Watu wakikaa na wewe wanaona kweli na huyu mtu anakaanga chini ya neno. Amen. Praise the name of the living God. Tusimame kwa miguu yako na umwambie Mungu nisaidie. Lile neno lako linalopandwa kwenye maisha yangu lilete matunda katika jina la Yesu.
Simama tu, inue mikono, mwambie Bwana, ninaomba neno lako liwe linazaa matunda kwenye maisha yangu, nisizae magugu, nisizae miiba. Inua tu mikono yako, inua mikono, mwambie Bwana, ninaomba kuwa na matunda ya neno, ninaomba matunda ya neno ikaonekane kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana anahitaji tuwe na matunda, tunda la imani, tuwe na tunda la uhusiano wa ndani, tuwe na matunda inayoonyesha tabia ya Kristo, tuwe na matunda ya kushinda dhambi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ambia Bwana wa mbinguni akusaidie na ili tunda la neno la Bwana lizaliwe kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, na ili jina la Bwana litukuzwe. Wengine wanapoona wanaona matunda mazuri ambayo unazaa kwa sababu ya neno la Mungu ambalo linakaa ndani yako katika jina la Yesu. Bwana wa neema tusaidie na ili tuwe na matunda ya neno lako katika maisha yetu Bwana. Naomba matunda ya neno lako ndani ya wazee, ndani ya wamama, ndani ya vijana katika jina la Yesu. Asante maana umetunenea ya kwamba tuzae matunda, maana ulituchagua na ukatuweka kwa sababu hiyo. Jina lako litukuzwe. Inua tu mikono yako ninapoomba. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo Bwana umetia moyoni mwangu, ya kwamba niwakumbushe watu wako wanapopokea neno unataka matunda. Ninaomba Bwana kila dada na kila ndugu na kila mpendwa atazaa matunda ya neno katika maisha yake. Achilia neema, maana watu wako wamekaa chini ya neno, wakadhihirishe matunda ya neno katika maisha yao, na utukufu na adhama na sifa zitakurudia. Naombea kila mmoja msaada wa Roho Mtakatifu, na ili lile neno ambalo analipokea mara kwa mara likalete matunda ambayo inakupendeza katika maisha yao. Nataka kuomba na walio chini, Bwana ukawainue. Nataka kuomba na walio wagonjwa ukawaponye. Nataka kuomba na wale wanaopitia changamoto mbalimbali, Bwana ukawasaidie katika changamoto zao. Asante maana wewe ni mwaminifu, maana umesema tukizaa matunda na tuombe lolote utatujalia. Baba, ninaombea watu wako, uwainue na uwabariki na uwatende mema katika jina la Yesu. Hata wageni wote ambao wametutembelea na wale watakaozidi kututembelea, naomba Bwana utawatenda mema kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunashukuru maana umetunenea, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.